Sasa Ali anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala madha uqatil ya Rasulullah, nipambane katika kitu gani na hao makafiri? Ni kufika tu na kuua? Je, nipambane nao mpaka wawe kama sisi Waislamu kwa nguvu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia hapana. Ud'uhum ila alislam, walinganieni. Kwa Uislamu kama Uislamu, sio kwamba watu wameingia katika dini ya Uislamu kwa mapanga kama baadhi ya watu wanavyofikiria na baadhi ya maadui wa Uislamu wanavyoeneza propaganda. Ndugu zangu katika imani, Uislamu haukuingia kwa mapanga katika miji mbalimbali. Uislamu umepata njia, umepata nguvu kutokana na akhlaq na tabia za Waislamu na kuona kwamba ni dini ya kweli, sio kama watu wengine ambao wanaupa sifa mbaya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya Waislamu wakikutana na makafiri ni kuua tu. Hapana, kwamba Waislamu kuna gari labda basi inaelekea mjini, amepanda Myahudi mmoja, waliobaki ni Waislamu labda na Wakristo na watu wa kawaida. Anaingia Muislamu, yuko radhi wale watu wote wafe pamoja na huyu Myahudi, ili mradi huyu Myahudi afe tu. Wallahi sio Uislamu huu, wala dini yetu ya Kiislamu haijatufundisha haya mambo, ndugu zangu katika imani, si katika Uislamu. Haya ni mambo ambayo kwamba Uislamu unaonekana kwamba ni dini ya kuua watu bila hatia. Walislamu minhum bari, Uislamu uko mbali na vitendo kama hivyo. Umekuta watu wamekaa, unawarushia bomu, watu wapo majumbani, Muislamu amevaa bomu, unajiripua. Haifai, sio katika mambo ya Kiislamu, hairuhusu. Sasa watu unawaua, umewafikishia la ilaha illa Allah, umewaambia wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyomtuma Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika vita vya Khaibar, kwamba aanze kuwalingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna utaratibu katika Uislamu, unafika sehemu hausikii adhana. Walivyokuwa maswahaba radhiallahu anhum, wanaingia katika kijiji, wanakaa pale, wanasikilizia, je, kuna msikiti? Hamna. Je, watasikia sauti ya adhana? Hamna. Wanawafuata wale watu, wanawalingania ili wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu hawamjui Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Unakuta mtu kasoma, yuko na madigrii, lakini yuko na limsalaba likubwa linapima kilo 3 ameweka shingoni. Hamjui Mwenyezi Mungu. Yatakiwa afahamishwe Mungu ni nani, sifa zake ni zipi, namna gani ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtangaza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watu wamfahamu Muhammad Nabiyur Rahma ni nani, kazaliwa wapi, kaishi wapi, namna gani wahi ulivyomshukia, tabia yake, alivyokuwa akiishi na watu. Watu wamtangaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wamtangaze Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wa kijiji wanalinganiwa na maswahaba radhiallahu anhum. Sasa kuna hali tofauti, wakilinganiwa wakiingia katika Uislamu, alhamdulillah. Wakilinganiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakikataa, wakubali nchi yao iwe chini ya nchi ya Kiislamu, kisha wao watakuwa wanatoa kodi. Wakikataa, hiyo ni katika Jaziratul Arabi. Hapa sasa ndio watu wanaruhusiwa kushika silaha, maanake hao wanakuwa ni majeuri, hawataki kumwabudu yule aliyewaumba kwa sababu ya ibada. Lakini sio kufika tu na kuanza kuua, kufanya nini. Hapana, ndugu zangu katika imani, hiyo sio manhaji sahihi ya Uislamu, ndugu zangu katika imani, katika kulingania. Vile vile Waislamu katika Mambo ambayo Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu yaliyomkuta katika mji wa Madina zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika vita Ali bin Abi Talib, vita vya Tabuk, aliachwa Madina na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali anaambiwa na wanafiki, angalia mtume amekuacha wewe ni kama mwanamke. La ilaha illallah, manake wanawake ndio ambao wanabaki. Ali analia, anakimbia, anamfuata mtume sasa, ya Rasulullah, wanasema umeniacha kama wanawake, kwa sababu wanawake ndio hawaendi kupigana vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia hapana, ala tarda, ewe Ali, hivi huridhiki? Ala tarda, huridhiki Ali bin Abi Talib? Unasikiliza maneno ya hao, antakuna minni bimanzilati Haruna min Musa. Angalia daraja aliyopewa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali, hivi uridhiki ukawa kwangu mimi ni kama Nabii Musa pamoja na Nabii Harun? Nabii Musa ndiyo mkubwa, kiongozi wake anayemfuata ni Nabii Harun. Ghaira annahu la nabiya baadi, isipokuwa hakuna nabii atakayekuja baada yangu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alipoambia haya maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba yuko na daraja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kama daraja ya Nabiullahi Musa pamoja na Nabiullahi Haruna alaihi salam. Baadhi ya watu, ndugu zangu katika imani, kutokana na hii hadithi wanaitakidi ya kwamba mwenye haki zaidi ya kuchukua uongozi baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii hadithi, anta minni bimanzilati Haruna min Musa. Jibu lake ni kwamba hapana. Kwa nini? Kwa sababu haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyasema kumpoza Ali bin Abi Talib atulie katika mji wa Madina, akave nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Nabiullahi Musa alaihi salam na Nabiullahi Harun wote walikuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Halafu Nabiullahi Musa na Nabii Haruna ni kwamba wanasema wanachuoni, Nabiullahi Haruna ndio katangulia kufa kabla ya Nabii Musa alaihi salam. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kwamba anta minni bimanzilati Haruna min Musa, ni kwamba hapa kuna kiasi malfariqi. Watu wa usulul fiqh wanafahamu, ndugu zangu katika imani, sio mada yetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama mara kwa mara katika mji wa Madina, katika baadhi ya vitu alikuwa anamtanguliza Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ndio maswahaba wakapelekea wakaona Abu Bakar ndio ana haki zaidi ya kuwa ndio khalifa wa Mtume sallallahu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu waovu ambao wanamsifu Ali bin Abi Talib mpaka kuchupa mipaka, wanaingiza hadithi dhaifu dhaifu kwa ajili ya kumsifu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Na Imamu Shafi, na hao watu wanajulikana ni watu marafidha, mashia, ndugu zangu katika imani, wanaongea maneno dhaifu dhaifu ya kumsifu, hadithi za uongo uongo kumsifu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Katika mambo hayo wanasema ya kwamba Mtume eti amesema ana madinatul ilmu wa aliyu babuha, kwamba mimi ndio mji wa elimu na Ali ndio mlango. Kwa hiyo anayetaka kuingia kwenye nyumba lazima apite kwenye mlango. Kwa hiyo ukitaka elimu lazima muone Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu.
Hizo ni hadithi za urongo anazuliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zipo hadithi nyingi ndugu zangu katika imani kuhusiana na Ali bin Abi Talib za urongo urongo, lakini Waislamu tutosheke na hadithi ambazo ni sahihi za kumsifu Ali bin Abi Talib, kabashiriwa pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni nubdha, ni historia ndogo ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardah. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Swali la saba, ni sahaba gani aliyepewa bendera na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaibar? Je, kapewa bendera Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu au Abdurrahman ibn Auf au Saad ibn Abi Waqas? Swali la saba, ni sahaba gani aliyepewa bendera na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaibar? Je, kapewa bendera Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu au Abdurrahman ibn Auf au Saad ibn Abi Waqas?
طلع